Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson Mwansasu leo amezindua choo chenye matundu 6 na mabafu 6 katika hospitali ya wilaya ya Rungwe kilichogharimu kiasi cha shilingi milioni 50, kupanda miti katika shule ya msingi Segera, Ukukwe na Suma, pamoja na kushiriki katika harambee ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Isongole, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo fedha kiasi cha shilingi milioni 40 zilipatikana. Akizindua choo hicho kilichojengwa na taasisi ya Tulia Trust kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 50, Daktari Tulia amesema kutekelezwa kwa mradi huo kulitokana na upungufu wa vyoo katika wodi ya wakina mama.
Hospitali hii ya Rungwe ni hospitali kongwe, lakini imekuwa na hiyo changamoto ya miundombinu kwa sababu ni hospitali ya zamani. Ina wagonjwa wengi kuliko miundombinu iliyopo. Sasa sisi tulipata fursa ya kupita hapa tukakuta kina mama wanatumia choo kimoja, kwa hivyo inabidi wapange foleni, waliojifungua, wanaosubiri kujifungua, wote walikuwa wanatumia choo kimoja. Sasa niwashukuru sana CRDB Bank kwa kushirikiana na Tulia Trust katika kuhakikisha choo hiki kinakamilika, lakini pia niwashukuru Mo Foundation ambao wametusaidia na wenyewe kuchangia kuhakikisha choo hiki kinakamilika. Tukiahidi jambo kwamba tutafanya, tunafanya. Kwa hivyo kama hivi tumefanya, ili wadau wetu wasione kwamba wakileta fedha pengine Tulia Trust kwa ajili ya kazi fulani kwamba haifanyi hiyo kazi. Kwa hiyo jengo hili ni ushahidi, na jengo hili limejengwa kwa zaidi ya milioni 50.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe Ezekiel Mwakota akashukuru kwa msaada uliotolewa.
Hospitali ya Makandana inaonekana ni hospitali ya rufaa kwa wana Kyela, kwa wana Ileje, kwa wana Busokelo, wote wanakimbilia hapa. Kwa hiyo umewekeza kwa kina mama, umewekeza kwa wana Rungwe. Tunakushukuru sana. Usiache na wala usione kwamba mwisho wako ndio huu, endelea kutushika na kutubeba. Umeona kina mama, utawatizama kina baba. Hali ilivyokuwa huko kwa kina mama ndivyo ilivyo kwa kina baba.
Akiwa katika shughuli ya kupanda miti katika shule ya msingi Segera, Ukukwe na Suma, Daktari Tulia ameziagiza kamati za shule kuhakikisha kuwa miti hiyo inasimamiwa vyema ili iweze kukua. Pia akakabidhi vifaa vya ukarabati wa shule ya msingi Segera, huku mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela akitoa bando 10 za bati ili shule hiyo iweze kuwezekwa upya.
Leo tulikuja kwa mambo mawili. Moja lilikuwa ni la kupanda miti ambalo tunaamini kwamba litabadilisha mazingira ya shule. La pili ni la kukabidhi vifaa ambavyo kamati ya shule walikubaliana kuomba Tulia Trust tusaidie katika kuboresha madarasa yaliyoko hapa. Na shule ya Segera imebahatika kuwa shule moja katika hizo shule tatu za wilaya Rungwe ambayo tutapanda miti. Kila mtoto amekabidhiwa mti wake, na mimi naamini walimu mtawasaidia ili watoto wamwagilie hii miti na baadaye ikue. Tusingependa ife, kwa sababu wakati mwingine Mungu akitujalia tutakapokuja tutataka kuikuta hii miti ikiwa imekua. Kamati ya shule na kamati ya kijiji mtusaidie vifaa hivi vifanye kazi iliyokusudiwa, lakini pia mtusaidie miti hii isife ili tuone kwamba jambo hili limeendelea na limeendelea vizuri, na naamini kwamba tutapata kivuli kikubwa zaidi wakati huo hii miti ikikua, tutakuwa hatupati tabu ya wapi pa kukaa.
Ndamkabidhi Dr. Tulia, naibu spika, bandu 10 za bati anizidishie. Kwa hiyo mwezi, kuna meneja wake yule aje mwezi wa 11 anipigie simu na alete bandu, asilete hela, alete bandu 10. Mimi haya ndio niliyoona wazazi wangu, lakini nawapongeza, msife moyo. Sisi wengine tumetoka huku, tumetoka mazingira kama haya. Nilivyokuwa naangalia hawa, nilikuwa napata kidogo picha ya zamani. Kuna sehemu na sisi tunajibana ili hawa watoto waje wawasaidie wajukuu zetu, hawa watoto zetu, hawa ni walimu wa watoto zetu. Kwa hiyo tunataka wabadilishe ili tuungane na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, anatoa bilioni 18.7 kila mwezi. Sasa tukisema kila mahala aende rais, kila mahala aende rais, itakuwa sasa tunampa headache kubwa sana.
Akishiriki katika ujenzi wa kituo cha afya, Daktari Tulia na wageni alioambatana nao wakachangia fedha kiasi cha shilingi milioni 5, huku mgeni rasmi kwenye harambee hiyo mbunge wa Rungwe Sauli Amon akitoa shilingi milioni 15 na kila kitongoji kikikabidhi fedha kiasi cha shilingi 500,000.
Aha.
Naibu Spika na kundi lake, wananchi na kundi lake kwa wote kwa ujumla, niwashukuru sana kwa mchango huu.
Ehe. Eh.
Tumepata hela keshi zaidi ya milioni 17.
Zaidi ya milioni 17 hela keshi.
Ndio.
Ehe.
Na ahadi tumepata milioni 5 na kitu na usheuku zaidi. Jumla tumepata milioni 23 977 na 900 kwenye michango iliyokuwa hapa.
Makofi mengi ya kutosha. Jumlisha milioni 15 ya kwake mbunge pale.
Jumlisha na milioni 15 ili kutokuwa na sasa.
Milioni 38 na kitu pale.
Kwa hiyo tufanye 40 itafika kabisa, kwa sababu tutaezeka.
Fanya 40, kamilisha tu 40. Kamilisha tu.
Ni maendeleo tutajiletea sisi, tutajiletea sisi. Hiki kituo cha afya tujenge mwanzo mpaka mwisho, na tusichoke, isiwe mwisho. Baada ya miezi mitatu mingine tena minne mitano, tunakuja kufanya tukio kama hili ili tuweze kuongezea kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinaisha.
Niwaombe sana sana viongozi mnaosimamia ujenzi huu, fedha zilizotoka leo zikafanye kazi ile ambayo mliikusudia, na kwa kuwa zimetoka zaidi, mkae vikao vyenu, si vya kulipana posho kwenye hizi fedha. Tuzitumie fedha hizi vizuri. Wazee wetu tunafahamu mtafuatilia, vijana wetu tunajua mtatoa nguvu kazi hapa, dada zetu tunajua mtafanya kazi wote kwa pamoja, na mama zetu wote mtahusika hapa. Tunaomba sana fedha zilizotoka leo zifanye kazi ile ambayo imekusudiwa, na hata sisi tupate moyo wa kuwaleta wadau zaidi huku Isongole, tukiwaambia kwamba kata ya Isongole wakiahidi kufanya jambo vizuri, basi wanafanya hivyo.
Peter Edson, MCL Matukio, Rungwe.